Unamkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia alisimama akatoa hotuba kwenye kitabu cha nafikiri cha Mathayo kama sikosei.
Do
Akatoa hotuba wakasema huyu ndiye Mungu aliye hai.
you remember one man that stood and proclaimed things and the people said, this is a true living God?
Anaitwa nani? Ni Herode.
It's Herod.
Siku hiyo akasimama mbele ya mkutano akatoa hotuba. Biblia anasema alipotoa hotuba watu wote wakasema huyu ni Mungu. Kwa hiyo na yeye akaupokea ule utukufu baada ya kuona, badala kusema mimi nimetumiwa na Mungu, akasema yeye ni Mungu na watu wakakubaliana nao. Biblia inasema Mungu alishusha chango kwenye tumbo lake, ile akapigwa na huyo chango akauawa akafa.
He stood on the people and he gave his speech, and the people were pleased and they say, this is a true living God. Now, instead of allowing the glory to go to God, he took the glory. And the Bible says God allowed a sharp pain in his stomach and he just fainted and dead and died.
Badala kusema ni Mungu amenitumia, yeye akajichukulia kama ndiyo Mungu.
Instead of saying it's God that have used me, he took the glory of God to himself.
Watumishi wa uongo
The false servant,
wana aina hiyo ya Farao au ya Herode.
they have that kind of attitude or character.
Siku zote wanamtangulia Mungu,
Always, they go before God. They go ahead of him.
wanasimama kwenye nafasi ya Mungu kama wao ndiye Mungu.
They stand on the position of God as if they are God.
Maendeleo tunasema, ukiona mtu amesimama kama Mungu,
Do you understand what I'm saying? If you see a person standing as if he is God, he does not let God pass before him.
hampishi Mungu, ujue huyo ni mtumishi wa uongo.
Understand that is a fourth kind of servants of God, of servants.
Na wamesababisha watu wengi vifo vya kiroho na vifo vya kibinadamu ama vya kimwili kutokea,
And these false servants have caused a lot of death, spiritual death and physical death to happen.
maana wamepotosha watu wengi,
Because they have distort most of people.
na kitu hicho ni kibaya sana, maana wanafundisha watu vitu vibaya.
And it's a very bad thing. Because they teach people very bad things.
Watu wanasimama kwenye nafasi ya Mungu,
People stand to the place of God.
wanajifanya kama Mungu anatamka ndani yao,
They act as if God is talking through them
badala kumpisha Mungu.
instead of allowing God.
Na hata kama Mungu akitokezea, wangesema Mungu amefanya.
And when God appears, they don't appreciate and say, God have done it.
Wakachukua nafasi ya Mungu,
They took the position or the place of God.
wakawa kama Herode.
They became like Herod.
Adhabu yao ni mbaya sana, itaanzia hapa duniani
The punishment is very severe. It's going to start here under the sun
kabla ya kwenda jehanamu.
before going to hell.
Watapigwa mbele ya macho ya watu wengi,
They're going to be punished before many eyes.
watapigwa kwa magonjwa, watapigwa kwa mikosi,
They're going to be punished by sickness, punished by misfortunes,
maana wamekosesha watu wengi.
because they have misled a lot of people.
Hao ndio watumishi na manabii wa uongo.
Those are the false prophets and servants.
Na nielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Na watu wengi sana ambao hawajui wametekwa kwa sababu ya sadaka zao,
And the multiple people that are not aware that have been captured through their offerings.
na sadaka zao zimeliwa sana na watumishi na manabii wa uongo,
And their offering have been eaten by false servants and the prophets.
na wakasababisha watu wale badala ya kupokea miujiza yao, matokeo yake baada ya muda wale watu waliotoa zile sadaka wakapokea magonjwa, wakapokea kukataliwa, wakapokea mapigo mengi kwenye familia zao na maisha yao,
And they've caused that these people have given their offering, instead of being blessed, they receive sickness, misfortunes, and a punishment to their families.
kwa sababu hawakuwaelekeza kwa Mungu wa kweli.
Because they did not teach them to the right path of God.
Na imesababisha watu wengi sana hao manabii wa uongo
And these false prophets have caused most people,
wamesababisha watu wengi kuwapa mafundisho ambayo sio sahihi.
they have given a lot of people a false teaching.
Mmenielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Imesababisha watu wengi sana kutokumtafuta Mungu na kumuomba Mungu na kumtegemea Mungu. Imesababisha watu wengi kubebana na sadaka kila wakati, kuzipeleka kwa watumishi ili watumishi wawaombee.
This is what they have brought. Instead of have brought this to many people, instead for people to seek for the Lord individually, they've caused them to carry offering to go to this false prophet for them to pray for them.
Matokeo ya mafundisho ya uongo
The result of distort teaching
yanayotoka kwa manabii wa uongo,
that comes from the false prophets,
yanayotoka kwa walimu wa uongo,
that comes from the false teachers, as false servants,
watumishi wa uongo, imesababisha watu wengi sana kurahisishiwa kama maisha, lakini kumbe ndio wanafungwa nafsi zao.
It have caused a lot of people to see as if the life have become easy for the servants to pray for them instead of them praying for themselves.
Wamerahisishiwa kwa kuambiwa sadaka yako ndio itakaye kulinda.
They made it easier for people to say it's only your offering that will protect you.
Sadaka inalinda mtu ama Yesu Kristo analinda mtu?
Does the offering protect a man or is Jesus protects a man?
Na ili Yesu Kristo aweze kumlinda mtu ni lazima yule mtu awe na ushirika na Mungu aliye hai kwa njia ya Yesu Kristo.
And for God to protect a man, that man must have the fellowship with Christ for God to protect the man.
Lakini wao wamefundishwa na kushika hayo mafundisho kwamba ukitoa sadaka, sadaka itakutetea, sadaka itakulinda, sadaka itakutoa. Kwa hiyo wale watu unakuta hawajaunganishwa na Yesu Kristo, ni wazinzi, ni waongo, ni wadanganyifu, lakini wanabeba sadaka wanapeleka kwa watumishi kana kwamba hizo sadaka zitawalinda na wale watumishi watawaombea, na wakati huo hawawaombei, bado wanataka zile sadaka zao.
They have made it easier for people by saying, if you bring your offering, it's going to protect you. Therefore, they don't teach people to have fellowship with God. People, they receive the prayer, but they still fornicate, they lie, they deceive. Now they don't have the fellowship with the Lord.
Ukiona mafundisho ya namna hiyo, jua huo ni uongo wa shetani.
If you see this kind of teaching, understand this is a deceiving that comes from the Satan.
Ndio maana imesababisha watu wengi wamepeleka sadaka zao, uchumi wao ukaharibika,
It caused a lot of people to take their offering, but instead of being blessed, their finances or incomes have been destroyed.
familia zao zikaharibika.
Their family have destroyed.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kila wakati wanabeba sadaka kupeleka kwa watumishi.
Because every time they carry offering to the servants.
Sadaka sio mbaya, lakini nani anakuongoza juu ya hizo sadaka?
The offering is not bad. But who instructs you about that offering?
Ni Mungu anayesema ndani yako toa hiyo sadaka, ama ni watumishi walikupa mafundisho ya kutoa sadaka?
Is God instruct you give the offering, or is a servant taught you about the offering?
Ni Mungu anakusukuma ndani yako toa hiyo sadaka, ama ni sauti ya watumishi ambayo umekusikizisha juu ya sadaka?
Is God insisting in your heart to give the offering, or is a voice you have from the teachers, the first prophet to give those offerings?
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?